Wachangiaji wetu tutaanza na Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma, Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niwe mchangiaji wa kwanza katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Nianze kwa kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoendeleza kuweka amani na utulivu kwenye nchi yetu. Mimi kama mbunge Msukuma pamoja na wananchi wangu tunaungana na Mheshimiwa Rais kwenye kauli aliyoitoa kuhusiana na usalama wa nchi yetu. Tunampongeza sana na sisi wananchi wake tunasema aendelee kusonga mbele katika kuhakikisha analinda usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa hili ni taifa huru na hatuingiliani kwenye East Africa kuhusu masuala ya kisiasa. Kila nchi ina mambo yake. Tumeona swala lililotokea juzi la wanaharakati na yaliyowapata, lakini tumeona jinsi vyombo vyetu vinavyotukanwa, lakini pia tumeona rais wetu anavyotukanwa na majirani zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wabunge wa bunge hili tutakuwa wa mwisho kukubali kuona rais wetu anatukanwa halafu tukakaa kimya. Mheshimiwa Mwenyekiti, na niwaombe wanasiasa wenzangu wa Tanzania. Tanzania tumepatwa matatizo mengi sana ya majaribio ya kupoteza amani yetu. Tumepatwa na tatizo la Rufiji. Vyombo vyetu vilifanya kazi kubwa sana. Na sisi kama wabunge, mimi nilikuwa mbunge, tulifika mpaka mahala ya kuahirisha shughuli za bunge ili tujadili usalama wa watu wa Rufiji. Tumepata tatizo la kusini Msumbiji. Majaribio yale tulilalamika sana. Tukapata tatizo la Panyarodi, nadhani kwenye bunge hili tukalalamika sana. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilifanya kazi kwa utulivu na amani ikarudi na taarifa ikawepo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wanasiasa wa bunge, sisi tumekuja humu kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi, na sisi ndo tumepewa dhamana ya kuwasemea wananchi wetu. Hakuna mbunge hata mmoja anayetaka kuona jimboni kwake kuna nuka. Hakuna mbunge hata mmoja anayeona vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havifanyi kazi. Niwaombe wanasiasa wenzangu, tusiingie disiko la Kimasai ambalo hatujui kulicheza. Na hawa wenzetu wamekuja kutoka Kenya, tuwaombe na wao wanaangalia bunge hili. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele, tuna maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu. Niwaombe sana. Huyo sijui Mwangwa sijui Mwangi na Martha Karua ndo vinara wa Gen Z kule. Wameharibu nchi yao, wamewekwa na ndani. Wametoka kule wamekuja tena Tanzania. Tunawaomba wa Kenya, hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida, tuna ugomvi na wanaharakati, na sisi tuko tayari kupambana nao majukwaani. Niwaombe sana Wakenya, tunafanya nao biashara, tunafanya mambo mengi ya kiuchumi, marais yetu wanaheshimiana. Waje Tanzania kuja kujifunza, waje Tanzania kuja kutalii, lakini niwaombe wasije kutujaribu. Na mimi kama mbunge niwaombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, najua mnapitia wakati mgumu, saa nyingine na sisi tunawasema, lakini zibeni masikio. Nadhani jeshini huwa hamfundishi siasa, fanyeni kazi yenu. Kama mtu anatuchokoza, si tunahitaji kuendelea kuniga tai, hatutaki kinuke, hatuhitaji swala la kunuka kwenye nchi yetu. Niwaombe sana, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri pamoja na viongozi wetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Sisi tunaviamini kwa 100%. Haya ni majaribu na yatapita. Endeleeni kufanya kazi, endeleeni kufanya kazi. Na nimemsikia mwanasiasa mmoja mwenzetu, rafiki yangu, amepiga piga akaingilia mpaka na maamuzi ya rais. Jamani, tulikuwa na awamu ya 5 humu ndani. Mimi nilikuwa mbunge Mwamba marehemu, hakuna mtu alinyanyua mdomo humu, hakuna mikutano, na hata hiyo press ungepiga jioni ungekuwa nao jamaa. Sasa tusimwone mama mpore tukatumia hii nafasi kumwingilia mpaka na maamuzi yake. Sisi wote tumeapa kulinda katiba. Rais wetu amelinda kuapa katiba na kulinda usalama wa nchi yetu. Aachiwe nafasi afanye kazi. Haya majaribu mnayofanya, Samia tunaye na tunatamba naye mpaka 30. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wanasiasa, swala la usalama tusilifanye la majaribio. Tuligusa tu na panyarodi nyewe watu wa Dar es Salaam humu ndani. Mlipiga kelele hey! Sasa kimeanza kidogo kidogo hiki tukikiacha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Kenya wakati wa utawala wa Uhuru watu walikuwa wakipotea hivi, kabla ya kufanya uchunguzi vinasingiziwa vyombo vya ulinzi na usalama, wakabagaza vyombo vyao vikadhalilika. Matokeo yake vyombo vimefanya uchunguzi vikaenda kukumbana na Shakahola, watu 200 wamefukiwa na mtu. Lakini mmeshatukana vyombo vyenu, mnawakatisha watu tamaa. I say, kwa sababu leo tuko wote humu na mimi hii ndo nafasi yangu kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wangu. Niwaombe vyombo vya usalama, hata mimi nikikosea nitie ndani ili wengine wasalimike. Lazima mfanye kazi yenu, tusiwaingilie. Hata wanasiasa naona kama labda joto limeanza. Mimi nilikuwa naangalia hata ile clip, nikawa namwangalia mdogo wangu Gwajima hapa, askofu, labda kuna joto jimboni, maana ile press mimi sikuielewa. Na niwaombe wanasiasa, tunaporudi kwenda kuchaguliwa, tukisimama majukwaani, tuahidi vitu tunavyoviweza. Mkiahidi vitu vikubwa ambavyo haviwezekani, matokeo yake mwishoni mnaanza kutafuta huruma ya wananchi. Mimi nakaa Mikocheni, tunasubiri kwenda Japani kwa Gwajima. Alituahidi kwenda Japani, tunamsubiri atupeleke Japani. Alisema anatupeleka Japani na Ujerumani tukabadilishana uzoefu. Na mimi niliandika jina ni mwananchi wako wa Mikocheni, tunakusubiri utupeleke. Kwa hiyo tusilete pressure za majimbo tukaanza kuingilia mamlaka. Rais ana nafasi ya kumtengua yoyote na kumweka mtu yoyote. Tusitumie uporo wa Mama Samia kuanza kuingilia mpaka state kwenda kupanga na kupangua. Hapana. Wananchi wetu kule wanatushangaa. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nimepokea zaidi ya simu 200. Wanasema kesho mambo ya ndani, hatutaki kusikiliza chochote, hata kituo cha polisi usiombe, hata gari usiombe. Watie moyo polisi, watie moyo vyombo vya ulinzi na usalama. Tunataka kuishi kwa amani. Hivi niwaulize, tukianza kuwadogosha askari wetu, tumefanya kazi kubwa, tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tumejenga daraja la Busisi, tumejenga mwendo kasi. Kama hamna amani, haya yote yataharibika. Tuna haja gani? Nchi yetu tunaitengeneza, kuna watu wanakesha hawalali. Hawalali kwa ajili yetu. Sisi tunapiga tai, tunabadilisha simu, kuna watu wanashinda na mabunduki huko kufikiria sisi tunaamkaje. Wakati sisi tunasinzia na wake zetu, watu wengine wanakesha kuona humu ndani watu walale waamke kesho waende kazini. Niwaombe sana wabunge wenzangu wa bunge hili, tuwatie moyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Najua mnapitia vitu vingi. Hata mimi mwenyewe mbunge Msukuma sipendi mtu apotee, lakini siwezi kutoa hukumu nani amewapoteza. Vyombo vyetu kwa weledi mlio nao, fanyeni kazi, halafu toeni taarifa. Haiwezekani kila kitu unashtakiwa, kinalalamikiwa leo, kesho unatoa majibu. Hawa watu wanaofanya matukio na wao wamejipanga. Sasa kwa sababu vyombo vyetu tunaviamini, kama mlifanya vizuri Rufiji, mkafanya vizuri Msumbiji, hili nalo litapita. Tunawaomba ongezeni weledi, lakini sisi kama wabunge wa bunge hili Tunaungana mkono sana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Rafiki yangu Camillus Wambura IGP, wala usirudi nyuma. Pengine watu wanakupima kwa kaumbo kako, lakini sisi na Mheshimiwa Rais tunaamini kwamba tuko mikono salama. Vyombo vyote, kamanda wa migration. Tena mimi nilishangaa mliwarudisha wa nini? Mngewaingiza ndani tuwapeleke na kulima. Inawezekana kule Kenya hakuna mashamba. Lindeni mipaka yetu, watu waingie humu kwa vibali. Kama amekuja kufanya biashara, halipie kibali cha biashara. Huwezi kuja kutembea halafu kaanza kwenda kuning'inia mahakamani na kutoa. Hili ni taifa huru, wasituingilie na taifa letu. Hata sisi tunayo midomo na wao wanafanya kampeni, wanafanya mikutano, na sisi tunao wabunge wa Kenya wengi tu marafiki zetu. Tunashirikiana kwa mawazo kwenye simu, lakini hatujawahi kwenda kupanda majukwani kudogosha serikali yao. Niwaombe sana, jeshi letu ni la weledi kwa kweli. Niangalia, hata ukiangalia wao wanasema wameendelea. Hivi unaendelea watu kila siku rais anapewa majina. Sasa hivi sijui anaitwa Heri Chapo, sijui mara Kasongo, kila siku mara anapondwa viatu kwenye msafara. Tunataka tuwe na jeshi la design hiyo? Hapana, jeshi letu tunataka muendelee na mwendo mdundo ule ule. Mtu yoyote anayeingia Tanzania ajue ukileta mchezo, Wambura yuko kazini na wenzie. Utanyea kwenye debe au utakula rungu. Hii ni haki yetu. Lazima tuilinde nchi yetu kwa wivu mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilienda China siku moja nikakodisha teksi. Sasa nikawa nabishana na mkalimani wangu, mimi Kiingereza sikijui. Wakati tunabishana nikawa nasema mbona sioni wa China wakizungumza kuhusu rais wao kuzungumza. Yule dereva teksi alishika breki karibu tuumane meno mle ndani. Akasema nyinyi mmekuja kwa ajili ya biashara au mmekuja kwa ajili ya kumsema rais wetu? Akatuambia mimi hata nilizowabeba msinilipe, akatuache kituoni. Sasa niwaombe, hii ndio system tunataka kwenda nayo kwenye hii nchi. Tumwache rais afanye kazi. Rais anakaa kila siku anachorwa, anafanya hivi. Niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama, tumepitisha sheria humu. Hata kumchora rais wetu, kumtukana rais wetu ni kukamata, kwa sababu tulikubaliana humu ndani bungeni. Tumetunga sheria alafu tunaiogopa wenyewe. Watu wakianza sheria ya usalama wa taifa tumetunga humu, sheria ya polisi, sheria ya mitandao tumetunga humu. Ikianza kutekelezwa tena tunarudi nyuma kukaa majukwaani. Hapana. Anayeumia na hizi sheria halete hoja humu bungeni, atuambie kama yeye anataka kinuke ama watu wafanye kazi yao. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma kwa mchango huo ambao ninaamini kabisa una mantiki pana kwa maslahi ya amani ya taifa letu. Tunaendelea na Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu. Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara yetu hii pendwa ya mambo ya ndani ambayo ndiyo muhimili kwa kweli wa mambo yetu yote, kwa sababu bila amani, bila usalama hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru mbunge mwenzangu ambaye amemaliza, ametengeneza roadmap nzuri sana. Na jambo la kwanza anasema tuwatie moyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na mimi niseme tunaanza kumtia moyo Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania, mwanajeshi ni askari yoyote aliyoajiriwa kwa muda maalumu au wa kudumu katika vyombo vyetu vya jeshi la ulinzi, jeshi la magereza, jeshi la polisi, jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo hawa wote ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo Amiri Jeshi Mkuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kila sababu ya kuanza kumtia moyo na yeye. Na kabla sijaenda mbali sana, niwashukuru sana kwanza askari wetu, polisi wetu, wanafanya kazi kubwa tunafahamu. Na siku moja hapa niliwaambia Watanzania, ukimwona askari bwana yupo anasikia kiu nini, we mpe tu hela ya maji, kazi iendelee. Kwa sababu kwa kweli wanajitoa kwa kiasi kikubwa kwa ajili yetu. Na siku moja nilikuwa naangalia clip moja ya wenzetu jirani zetu ambao mheshimiwa amesema hapa, gari yao ya polisi ilikuwa imepinduka. Wale wakawa wamekusanyika pale wenyewe wale Wanaosema wao ni wajanja, wana akili kubwa, wanasema hawa tusiwatoe kwa sababu wao wanatufuatilia fuatilia usiku. Hao wenzetu nchi nyingine jirani yetu. Sasa kwa sababu jirani huwezi kuchagua, basi na sisi tunamshukuru Mungu kwa kutupa majirani hao, tutaendana nao na tutajipanga kupambana na tutajipanga kushirikiana nao pale watakapotaka ushirikiano wa amani, tuko tayari kushirikiana nao, lakini pia hatutawaruhusu majirani zetu kuvuruga amani ya taifa letu. Sisi askari wetu tunaishi nao vizuri, tunajua zipo changamoto ndogo ndogo. Ndugu zangu wa Tanzania, nichukue fursa hii kuambia changamoto tulizonazo bado hazijafikia hatua ya sisi kutoheshimiana wala kufika mahali kuhatarisha amani na usalama wa taifa letu. Sisi bado nchi yetu ni kisiwa cha amani. Hapa tumezungukwa, hata hao wanaotutukana wakipata matatizo wanategemea wakimbilie Tanzania. Kila upande wa taifa letu umezungukwa na taifa ambalo wanatuona sisi ni kisiwa cha amani, na tumekuwa tukitoa msaada. Vijana wetu hawa askari wamekwenda katika kila nchi kulinda amani na utulivu wa mataifa haya. Tunawasaidia majirani zetu kwa amani, tunawasaidia kwa jasho la damu, tunawasaidia kwa damu za watoto wetu, askari wetu wanakufa kwenye mataifa mengine kwa sababu ya kulinda amani. Na hii ni kwa sababu tulijengewa misingi tangu Mwalimu Nyerere alitutuma kupambana kuokoa nchi za kusini kwa bara, kwa jangwa la Sahara. Tulifanya kazi hiyo, na hii ndio Watanzania. Ndugu zangu, hatuwezi kuondoka. Nimeona mmoja anashangaa anasema Gen Z wa Kenya wamejitolea, lakini anachora kwamba Gen Z wa Tanzania wamelala. Tunataka tuambie vijana wetu wamejengwa katika misingi ya baba zao, like father like son. Tumewafundisha vijana wetu uzalendo, ujasiri, uhodari, na tumewafundisha pia kutafuta fedha, si kwa kutukana watu, kuuza maneno kwenye mitandao. Vijana wetu hawataungana na mambo ya kipumbavu, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba amani, Biblia inasema katika Isaya 32 mstari wa 17, amani ni zao la haki. Haki tuliyoijenga kwenye taifa hili ndiyo inayozalisha amani, na amani hiyo inaleta matunda ya utulivu na matumaini. Watoto wetu wana utulivu, wana matumaini kwa sababu wamejengwa katika misingi ya amani na haki. Wasitake kutuaminisha kwamba sisi kwetu hakuna haki. Sisi kwetu haki ipo. Hizi changamoto nyingine ni ndogo ndogo ambazo zipo katika taifa na hata kwenye familia zipo. Baba na mama mnaweza mkagongana, ni changamoto zipo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kama kuna changamoto sema ili tusaidiane, na amekuwa ni rais msikivu. Tuliposema amechukua hatua, amefanyia kazi. Sasa ndugu zangu, tunawaomba sana ndugu zetu, nyinyi Kenya ni majirani zetu, tunawaheshimu, tunafanya na nyie kazi, tunaomba sana. Lakini nimewaza sana usiku nikasema, kwani hawa wana shida gani? Mmoja ameuliza akasema hivi, nyinyi wa Tanzania sisi tunapiga kelele, tunasema, tunawatukana, mpo kimya, mna mpango gani? Mnataka kutuloga? Nikagundua lipo tatizo kubwa sana la afya ya akili katika taifa hili. Ni washauri bure, ni washauri bure, sio dhambi. Sisi wenzenu CAG wetu yule Auditor General, wenyewe mna Auditor General wenu wa Kenya, amefanya uchambuzi wa swala la afya ya akili nchini, na tunatengeneza mekanizmu ya kusaidiana. Kwa hiyo wakati mwingine unapomkuta mama mtu mzima, msomi aliyesoma sheria, anaondoka kwake, anapanda anapanda na nauli, bahati mbaya ukimwangalia uso wake hauna matumaini. Ukimwangalia uso ule sijui ni mkologo umedunda, sijui ni alisahau kupaka poda, anakuja kutuchonganisha. Ile sio hali ya kawaida. Na walichokifanya askari wetu ni kumdhibiti, kwa sababu ukishaona mtu akili yake haifanyi kazi vizuri, unamsaidia kumdhibiti. Na kazi ya jeshi letu la polisi ni kubaini na kudhibiti, wakati ndio kazi yao nyingine.
Na wakati mwingine jeshi la polisi, nashukuru Mheshimiwa Waziri umesoma katika ukurasa wa 23, moja ya mambo mlofanya pamoja na operation na vitu vingine, mmetanzua uhalifu. Hiyo ndo namna ya kutanzua uhalifu. Sisi wa Tanzania tuna moyo na nyie, mtu asiwabagaze. Tungeshangaa sana watu wanakuja hapa wanaanzisha mambo yao ya maandamano, wametoka nchi nyingine, wanavuruga vijana wetu, wanakuja kuzuia utulivu wa utendaji wa mahakama, chombo kinachotoa haki katika taifa letu, halafu nyie mpo. Tungeshangaa sana. Hatujashangaa, tunawatia moyo, tuko pamoja na nyie. Na sisi tunasema hivi, uzio, wigo wa ulinzi wa taifa letu haujajengwa kama ule ukuta wa China, China Great Wall, haujajengwa kama ukuta wa Babeli. Uzio wa ulinzi wa taifa letu umejengwa kwa mioyo ya uzalendo wa vijana wetu, umejengwa kwa maji ya damu ya vijana wetu. Hawatakuwa tayari, na tunaomba tuambie, jamani, hiyo ni trailer. Nimeona mwingine anasema sema, jamani, nasikia hao polisi askari wanapiga. Hiyo ni trailer. Tena nyie mmekutana na polisi ambao hawa sisi tunashinda nao kila siku, yaani ambao wamezoea zoea kidogo mambo ya uraia. Tuna wengine wanafanana na miti na udongo. Tukiwatoa hao shughuli yake mtaiona. Hatuyataki hayo, hatutaki tufike huko. Hatutaki tufike huko. Tunaomba tuheshimiane ndugu zetu Kenya. Mheshimiwa Rais wetu, Your Excellency Honorable Ruto, tunakuheshimu sana. Do something. Demokrasia, that is not democracy in Kenya. Hiyo ni vurugu. Na sisi kama jirani zenu tunasikitika. Kwa nini taifa linayumba kiasi hicho? Na nyie mpo. Nyinyi askari wenu na nyie mmewazoea. Tuliwaona kwenye maandamano. Mwandamanaji analeta vurugu, anakunywa maji, anampatia na askari naye anakunywa. This is Tanzania, hicho kitu hakipo. Na hili jeshi la polisi hatujaliunda sisi, liliundwa tangu mwaka 1919 na mkoloni. Ilijulikana tu kuna watu watafanya vituko, lazima wasiwekwe ndani. Siku moja nilikuwa nafanya ziara Iringa, waliniuliza, Mheshimiwa mbunge, yani kile kituo cha Ipogolo tukikamatwa la la la, hali yake ni mbaya, tunapigwa sijui tunafanya nini. Nikamwambia polisi sio lazima uende. Na bahati mbaya sana wale polisi sisi tumewapa virungu, tumewapa bunduki, tumewapa maji washawasha. Sasa ukienda pale unategemea utapata nini? Ukitaka kupetiwa petiwa mwanangu, nenda hospitali, wale ndio wamesomea jinsi ya kupetipeti. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba tuambie, sisi Tanzania tunasikitika sana, lakini nikutie moyo rais wangu Mama Samia. Huo ndio upande wa pili wa shilingi wa kuwa amiri jeshi mkuu na kuwa rais. Sisi wenyewe tumetulia, lakini wanatoka watu wengine wanakubagaza, lakini wanajua upo, kwa sababu kama hawajui milio ya nini? Huku Tanzania watu wanasema ukiona manyoya kashaliwa, ukiona mlio kapigwa. Sasa tunawaomba sana, sisi tutaendelea kulinda amani na utulivu wa taifa letu na hatutokuwa tayari. Ndugu zangu wa Tanzania, vijana wangu, tunashukuru tuna vijana wa kiume wanaoandamana, wanatafuta kiki, sio kwenye maandamano. Wanatafuta kiki kufanya kazi, wanatafuta kiki kwenye kilimo, wanatafuta kiki wako na bodaboda na bajaji, wanatafuta maisha, wanatafuta kiki wako na malori usiku na mchana, wanatafuta kiki wako kazini. Hawawezi kutafuta kiki kwa vijana wenu wanaokaa kwenye mitandao wanatukana watu. Na lazima mliangalie upya. Mimi niwaombe viongozi, tunawashukuru viongozi wa Kenya, tunawashukuru baadhi ya wananchi wa Kenya, wameongea wao wenyewe, wametoa majibu wao wenyewe. Lakini lazima mfanye kitu. Hatuwezi kuwa na majirani wa staili hii ambao mnaanza tu kumtukana rais wa watu bila sababu za msingi. Kawakosea nini mama yetu? Mlikuja kufanya nini? Wewe unaenda nyumbani kwa watu, wewe unaambia bwana utaratibu huku ndio chooni, ingia huku, huku hutakiwi kuingia. Unang'ang'ania, kwani wameniruhusu nisiingie choo chao? Wewe vipi? Sisi hatutaki. Hatuwezi kuja kwamba unakuja kusaidia kitu. Hatujashindana. Wanasiasa wetu na wanasiasa wetu, tutasaidiana wenyewe, tutapanga wenyewe. Ni kumwombe Mheshimiwa Waziri, Yale mambo madogo madogo ambayo tunarekebisha tuendelee kurekebishana na mengine tutaambizana, lakini kwenye swala la usalama wa taifa letu hatutaacha.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu. Nilimtaja Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni, Mheshimiwa Felista Deogratias Njau ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima na kutuwezesha leo kukutana humu kujadili mambo ya msingi kwa ajili ya nchi yetu. Sisi ni Watanzania, hatuna sehemu nyingine ya kwenda, hapa ndio kwetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara tunayoijadili ndio inatufanya tulale tuamke tukiwa salama. Wale wanaokwenda klabu usiku waende wakacheze, warudi nyumbani walale wakiwa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabla sijaenda mbali nimpongeze na kumtia moyo Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia kwa mujibu wa katiba yetu na sheria za nchi yetu ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Nampongeza sana kwa namna ambavyo amefanya kazi yake katika kitengo hicho na vitengo vingine na kuifanya nchi yetu mpaka leo hapa. Mimi nimetoka nyumbani salama, nimefika hapa salama na naamini nitarudi salama kwa amani na utulivu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiwe mchoyo wa pongezi, ni mzembe kidogo kupongeza watu, lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikupongeze. Umeonyesha uwezo mkubwa kwenye kila wizara unayopelekwa, lakini wizara hii wamekupatia kabisa. Toka wizara ya ulinzi ulifanya kazi nzuri na sasa uko hapa. Kwa kama kuna watu wanafikiri uko kwa bahati mbaya, naomba niwape pole. Mheshimiwa Waziri, hongera, kazi unafanya vizuri, na sisi kazi yetu ni kukushauri na kurekebisha pale penye shida kidogo, lakini jiamini, hii kazi unaiweza na unaifanya vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, kaka yangu Sirro, una uzoefu na kazi hizi za kibunge, umekuwa mwenyekiti wa kamati nyeti humu na sasa ni naibu waziri. Endeleeni kuchapa kazi, mmezungukwa na watendaji wazuri kwenye wizara yenu na vyombo vinavyowazunguka viko imara, kazi tunaiona. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani kwa sababu tuna kazi kubwa kama nchi na wizara hii ni muhimu kwa nchi yetu, nchi yetu sio nchi zingine, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo nadhani sasa mimi nataka iendelee kuwa bora zaidi, na mimi kama mbunge kazi yangu leo ni kuboresha ambapo panahitaji kuboreshwa na kutia moyo panapohitaji kutiwa moyo, ili tuendelee kuwa na hii amani tulionayo na ikiwezekana iwe bora zaidi na zaidi na zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wizara hii kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la magereza, kuna watu wa uhamiaji. Mheshimiwa Waziri, hawa watu wanafanya kazi yao vizuri. Tunachotakiwa sisi ni kuwaongezea tu nguvu. Lakini kuna umetaja hapa kuna zimamoto na kuna watu wa vitambulisho vya taifa, mamlaka ya vitambulisho vya taifa. Hawa wawili hawa nafikiri tunatakiwa tuwaongezee kiki zaidi. Bado mambo yao si mazuri kama ya jeshi la polisi, ya uhamiaji, magereza. Nadhani bado jeshi letu la zimamoto tunatakiwa kuliimarisha zaidi na zaidi, kwa sababu tunaendelea, uchumi umekua, maendeleo yako bayana. Kwa hiyo ni lazima tuwaongezee nguvu na vifaa na uweledi, wafanye kazi yao vizuri. Watu wa vitambulisho vya taifa hawa wanatakiwa kuamshwa zaidi. Nadhani bado, na mwenyekiti wa kamati amesema, bado wanakuangusha hawa watu.
Umesema kuna mkurugenzi amekuja mpya na wewe umeingia mpya pale. Hebu sasa muende kwa kasi ambayo wewe unaifikiria kichwani na imani uliyoonyesha kwa mkurugenzi, muende mkapabadilishe. Hawa wa vitambulisho bado wanatuacha katika safari yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa ujumla wake Wizara ya Mambo ya Ndani inayasimamia haya majeshi yetu, polisi, magereza na uhamiaji. Mimi leo naomba nizungumze kidogo kuhusu jeshi ambalo kila tukiamka tunakutana nalo, jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, askari wetu wanafanya kazi nzuri sana, na sisi kabla hatujazungumza sana na hatujalaumu sana, mimi namuona askari yule anayetoka chuo cha, anatoka CCP, akitoka pale anakuwa very pure, yani ni askari halisi mzalendo aliyefundishwa anayekwenda kutumikia taifa lake. Sasa sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo jukumu la kumfanya aendelee kuifanya kazi yake kwa weledi. Mheshimiwa Mwenyekiti, askari wetu ni binadamu kama sisi, wanazo familia kama sisi, wanauguliwa watoto kama sisi, wana mahitaji kama sisi. Sasa kwa sababu ya namna ambavyo tumewafundisha na nchi yetu, kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, askari wamefundishwa wakaiva, wana utii wa sheria, wanafata miiko na professionalism. Wakati mwingine wanapokuwa wana mapungufu wanakosa sehemu za kusemea. Nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili ni sehemu sahihi ya kuzungumzia maslahi, maisha bora na utendaji mzuri wenye raha kwa askari wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mmoja duniani hapa huwa anakula kwa urefu wa kamba yake. Ukikuta dereva wa lori, yeye ataambiwa na kampuni yake kwamba huko njiani usipakie watu, lakini atatafuta gepu atapakia kwa sababu yeye ana lori. Lakini askari wetu umempa bunduki, umempa PGO, umempa kituo cha polisi, umemweka mwingine barabarani, ukampa kila kitu. Lakini unasahau kwamba huyu mtu anahitaji nyumba ya kuishi. Hana nyumba ya kuishi, anadaiwa pango, kodi yake haitoshi, maslahi yake si mazuri. Huyo askari mwisho wa siku anafanyaje? Atatumia kile ulichompa angalau kuweka mambo yake sawa. Tumekuwa mwisho wa siku tunaangalia tu upande wa pili, askari wanakula rushwa, askari barabarani wanaonea watu. Lakini sisi tunatakiwa tujiangalie, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama bunge, kama serikali, askari hawa wanapotaka uhamisho tunawapa uhamisho, hela zao za uhamisho kwa muda. Askari hawa wanapopata matatizo kazini tunawafidia kwa muda. Wanapoenda likizo tunawalipa likizo kwa muda. Nadhani huu ni wakati, Mheshimiwa Waziri, wewe umeingia, nenda kaliboreshe zaidi jeshi la polisi. Polisi wetu hawataki kuwa wanyonge. Polisi wanafanya kazi nzuri, hawataki kuwa wanafika wakati eti uniform zinapoisha anaanza kujitafuta akajipendekeze wapi apate uniform. Jeshi la polisi linatakiwa kuwa na uniform muda wote nyingi zilizozidi idadi ya askari. Askari wetu kazi zao wanazozifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndizo zinatufanya sisi hapa tuwe na ujeuri huu. Kazi nzuri walizozifanya ndio zimewafanya watu, kuna watu wamekuja kutesti mitambo wamekuta iko imara. Leo tunajivuna hapa mitambo yetu imetestiwa, kuna watu wamekutana nayo iko imara kwa sababu hawa askari wetu. Kwa Mheshimiwa Waziri, angalia sana hawa watu wetu. Tunayo sababu ya kuangalia kwa jicho la pili. Wanafanya kazi nzuri. Nyumba, askari kweli anakuja kupanga uswahilini, anapanga na watu ambao baadaye watafanya uhalifu akawakamate. Sasa akitakiwa akamkamate mama mwenye nyumba atamkamataje? Na wakati huo anadaiwa kodi ya miezi miwili. Mwisho wa siku tunamshusha morali ya kufanya kazi. Kwa nakuomba sana, umeleta bajeti kubwa hapa, lakini naomba sana kwanza Wizara ya Fedha, pesa zinazoenda kwenye jeshi la polisi zitoke kwa muda. Tusisikie 60%, tusisikie asilimia ngapi. OC za polisi ziende kwa muda. Polisi mnapiga simu, kuna uhalifu, hana mafuta kwenye gari, anafanyaje?
Gari haina matairi, yani unakuta jeshi la polisi gari yao imeisha matairi, wanaenda kudoea halmashauri yale matairi yaliyotolewa kwenye zile gari zilizokuwa pale ndio wanaweka kwenye. Hamna, jeshi letu haliwezi kuwa hivyo. Yaani tuwahudumieni kama wanavyotuhudumia. Bado tunafanya kazi vizuri, lakini tunatakiwa kufanya vizuri zaidi. Askari wetu wawe comfortable kazini kwao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani nisizungumze sana. Nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Waziri, bajeti yako hii itapita na mimi nitaiunga mkono, na nakuomba uchukue mawazo yote niliyokupa uyafanyie kazi kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Magenda.